Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: biashara zashindwa kunoga baada ya wachuuzi kuhamia soko jipya huko Dodoma, Tanzania. Shida iko wapi? Baadaye serikali ya Gambia yakiri kuzuia jaribio la mapinduzi, kisha mfumuko wa gharama ya bei waendelea kuimarisha makali yake nchini Ghana. Je, wananchi wa kawaida wanakabiliana vipi na chachu hii? Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masala popote ulipo na karibu kwa toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Mwashigadi. Na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo jijini Dodoma wanakiri kudorora kwa biashara zao baada ya mamlaka za mji huo kuhamisha katika soko jipya maarufu Machinga Complex. Malalamiko haya yanajiri wiki kadhaa tu baada ya maelfu ya wachuuzi waliokuwa wakijishughulisha katika maeneo mbalimbali ya pembezoni mwa jiji kuhamishwa katika soko jipya. Hata hivyo, uongozi wa jiji umesema hatua hiyo ilikuwa ni muhimu na yenye lengo la kuboresha mazingira ya kufanyia biashara. Mwandishi wa BBC kutoka Dodoma, Famau Abubakar, anatuarifu zaidi.
Hii ni mojawapo ya barabara maarufu hapa jijini Dodoma ambayo miaka yote inafahamika kwa kuwa na idadi kubwa ya machinga au wachuuzi wanaouza bidhaa mbalimbali ambao wanakuwa wametawanyika katika barabara hii. Lakini baada ya kuhamishwa kupelekwa katika soko lao, hivi sasa tunaona harakati zimepungua kabisa.
Ni mojawapo ya barabara kuu za jiji la Dodoma. Taswira ya barabara hii mwanzoni ilizoeleka kuwa na idadi kubwa ya wachuuzi waliokuwa wamejipanga pembezoni mwa barabara na bidhaa zao. Kupungua kwa pirikapirika kwa sehemu kubwa ya jiji hili kumebadilisha taswira nzima ya mji huu kutokana na kuhamishwa kwa takriban wachuuzi 3500 waliokuwa wakifanya shughuli zao katikati mwa mji. Kwa baadhi, hamisha hii imekuwa na athari kwao.
Soko zima lile watu wanalia, hamna anayeondoka na hela, watu wanashinda wanapiga kelele tu. Walikuwa wanajaribu kuweka maspika makubwa ili wapate hata wateja, wateja tunashinda wenyewe tu. Kwa hiyo ndio maana tumeamua sengine tunachomoka tunakuja mitaani, angalau ukipata hata hela ya kula unawapelekea watoto wanashukuru yani. Kule ni hali ngumu sana.
Tulikuwa tumeshawazoea machinga, tulikuwa tunapata bidhaa zote hapa hapa karibu. Kwa hiyo unaona kama hapa naona nimefika hapa, lakini na lazimika hata nikitoka hapa niende tena kule Machinga Complex ambapo ni mbali. Kwa hiyo najaribu kukidhi mahitaji yangu yote hapa hapa.
Lakini kama serikali itaangalia swala hili, tutasaidika kwa upande wa kuwarudisha huku jioni, asubuhi wawe kule, ili kutusaidia sisi. Sometimes wananchi sisi wa hali ya chini inatugharimu pia.
Ingawa baadhi wanaonekana kufurahia kufanya kazi katika mazingira mazuri, lakini wanataka uboreshwaji zaidi ufanyike.
Kwa kweli tumefurahi kwanza kabisa kwa sababu tulikuwa tumekaa kama kitendawili. Biashara ya kufanyia barabarani sio issue, lakini sasa hivi tuna makazi ya kudumu.
Changamoto za biashara za hapa, unaweza kukaa toka asubuhi mpaka jioni au usipate chochote, siku nyingine ukauza mahitaji madogo madogo, yani ya kuhitimu ya kifamilia inakuwa inakosekana.
Unajua daladala zinazotakiwa zikuze ili soko ni daladala za ndani humu. Tumejaribu kulipigia sana kelele na kueleza uongozi, jamani, tunahitaji uwepo wa stendi ya daladala ambazo zinazozunguka mji huyu hapa, lakini bado daladala ambazo tunazoletewa daladala za vijijini.
Hata hivyo, serikali imesema imelazimika kuchukua hatua hiyo kwa lengo la kuboresha mazingira ya wafanyabiashara.
Katika muda mfupi sana, yani hardly haitazidi wiki moja mbili, tayari mabasi yote ya Dodoma kama ambavyo unaona Sabasaba yanahamia pale. Ile itatuletea circulation kubwa, na maandalizi umeona sasa hivi ukipita usiku tayari tumeshafunga taa. Ilikuwa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu hilo la kwamba tuongeze security pale, kwa sababu lengo la soko lile ni kufanya biashara masaa 24. Sasa hivi wanaishia kama saa 3, saa 4 usiku.
Sehemu kubwa ya wamachinga hawa ni vijana waliohitimu katika vyuo vikuu vya elimu ya juu na kujiingiza katika shughuli hizi kama sehemu ya ajira bila kujali fani walizosomea. Nchini Tanzania kumekuwa na utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuondolewa kwa machinga katika majiji kama sehemu ya kusafisha mji, lakini pia kuwatengea maeneo maalum.
Ingawa baadhi wamekuwa wakipinga hatua hiyo, lakini Rais Samia amekuwa akitilia mkazo kwamba hamisha hiyo ifanyike kwa weledi na staha. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Serikali ya Gambia imekiri kuzuia jaribio la mapinduzi na kuwakamata watu 7 wanaohusishwa na jaribio hilo. Aidha, 4 kati ya 7 hao ni wanajeshi, huku watatu wakiwa raia ambao walikamatwa wakiwa mbioni. Haijabainika mkuu aliyekuwa akiongoza jaribio la Jumanne la kumpindua Rais Adama Barrow. Alafu Benki Kuu ya Nigeria imetangaza ongezeko kubwa la viwango vya pesa vinavyoondolewa kwa akaunti za benki kila wiki. Mamlaka hiyo inadai ongezeko hilo linatokana na shinikizo kubwa kwa umma. Aidha, wiki mbili zilizopita, mdhibiti mkuu aliyekuwa ameweka viwango vya utoaji hela vya hadi dola 225 kwa kila raia na dola 1125 kwa kila kampuni au biashara. Alafu serikali nchini Mali imetangaza kuwa mashirika yote ya kigeni yasiyo ya kiserikali nchini humo yatalazimika kupitia mchakato wa msasa, hatua itakayosimamiwa na serikali. Serikali ya Mali mwezi Novemba ilipiga marufuku shughuli za mashirika yote yasiyo ya kiserikali yanayofadhiliwa au kuungwa mkono na Ufaransa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde mfumuko wa gharama ya bei waendelea kuimarisha makali yake nchini Ghana. Je, wananchi wa kawaida wanakabiliana vipi na chachu hii? Na asante, na tuelekee katika Afrika Magharibi ambapo nchi ya Ghana imekuwa na mfumuko wa bei wa asilimia 50.3 katika mwezi wa Novemba, ikiwa ni asilimia 10 zaidi iliyokuwa mwezi wa 10. Huu ni mfumuko mkubwa wa bei kuwahi kurekodiwa kwa taifa hilo la Afrika Magharibi katika kipindi cha miaka 20. Kwa bei ya vyakula inamaanisha mfumuko ni asilimia 120. Hii hapa taarifa ya Ambwene Mwamwaja.
My name is Magdalene and I'm a baker.
Jina langu ni Magdalene.
I started baking right after COVID.
Mimi ni mwokaji mikate. Wakati wa COVID mahitaji ya mkate yaliongezeka, kwa hivyo nilijifundisha jinsi ya kutengeneza mkate kupitia mtandao.
I noticed a lot of homes need bread. I went on the internet and I learned bread baking from the internet.
Nilikuwa na wafanyakazi 6 wa kudumu, lakini kulikuwa na wafanyakazi wa mkataba wa muda.
I used to have 6 permanent employees, but then I had contract ones, those that come to pick and sell.
Viungo ni ghali kabisa.
I had a lot of them.
Matokeo yake unatumia gharama kubwa, lakini haupati chochote.
Everything about baking has shot up like 5 times its former price.
Kila kitu kuhusu biashara hii ya kuoka kimepanda karibu mara 5 ya bei yake ya zamani.
The demand for bread has really gone down because the prices of bread has shot up.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini Ghana kunamaanisha gharama ya nyumba, maji, umeme, gesi na mafuta imepanda pia. Mfumuko wa bei sasa upo kwa asilimia 50. Tony anafanya biashara ya kufikisha mizigo majumbani.
We have 36 riders, and we recently had to let some of them go for obvious reasons.
Tuna wafanyakazi 36. Hivi majuzi tulilazimika kuwaachia baadhi yao kwa sababu kama unavyojua, ongezeko hili halituathiri tu kama biashara, linaathiri pia watu binafsi, uwezo wao wa kununua mara kwa mara na matumizi yao na kile wanachoweza kununua katika wakati huo.
Now, the increment does not only affect us as a business, it affects individuals, their purchasing power, the frequency of the usage and what they buy.
Wɔn se seesei ara no, sika no ɛsesa no ama na nneɛma no ɛkɔ soro, ɛna wɔn ba nso a duty no nso kɔ soro.
Wauzaji wa jumla wanatuambia kiwango cha ubadilishaji fedha kimefanya mambo kuwa ghali zaidi. Ushuru wanaolipa kwenye uagizaji wa bidhaa kutoka nje pia ni wa juu kuliko ulivyokuwa.
Nti saa no na wɔn ka kyerɛ yɛn. Nso so no yɛn yɛhu sɛdeɛ esei no ɔman no teɛ.
Tumeona pia jinsi mambo yalivyo nchini, hivyo hatuwezi kulalamika.
Nti ɛma yɛn nso so no, wo complain bebree a, first no anka bi a mede kaa ba adwuma, seesei no mentaa mfa kaa mma.
Nilikuwa nikiendesha gari kwenda kazini, lakini sifanyi hivyo siku hizi. Linapokuja suala la chakula, mimi si mkulima.
Ɛna ɛba aduane, yɛsɛ wiase nyinaa.
Nanunua chakula kabla ya kula. Tuko katika hali ngumu sana, wanasema ni tatizo la kimataifa.
Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ nneɛma so bɛsesa ama aban no atumi atenetene nneɛma ama yɛn nyinaa ho atɔ yɛn.
Tunaomba mambo yabadilike ili serikali itupe ahueni.
Yeah.
Mamlaka zinasema angalau baadhi ya misaada hiyo inaendana na makubaliano ya IMF ya kuokoa uchumi wa dola bilioni 3. Wengi wanatumai hii itabadilisha hali ya nchi. Katika kukabiliana na mpango huo, sarafu ya Ghana cedi iliimarika mara moja, lakini uhalisia kwenye soko bado haujaonekana.
The point is, speculation has been the real cause of the change, the positive change we have seen.
Hoja ni kuwa wasiwasi umeleta mabadiliko. Mabadiliko chanya tumeyaona, na kwa hivyo ikiwa kweli watu walio sokoni, watu wanaonunua na kuuza wanataka kuona mabadiliko, inaweza kudumu ili mradi tu inasimamiwa vizuri sana.
And so if really people on the market, people doing everyday buying and selling want to see a change, it can only last as long as it is managed very well.
Wafanyabiashara wanaweza tu kutumaini kwamba kuongezeka kwa thamani ya sarafu hivi karibuni kutafanya gharama za uendeshaji kupungua na mahitaji kuongezeka. Lakini hadi wakati huo, wafanyabiashara wengi wanalazimika kutafuta njia bunifu za kupata riziki au kufunga biashara kabisa. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na walinzi wa Taliban nchini Afghanistan wamewazuia mamia ya wanawake kujiunga na vyuo vikuu siku moja baada ya kusitisha masomo ya sekondari kwa wasichana. Video katika mitandao ya kijamii zinaonyesha wanafunzi wamevalia hijab wakiwa nje ya vyuo wakikumbatiana na kufarijiana. Marekani na Uingereza wameshutumu hatua ya sasa ya Taliban wakiitaka ukiukaji mkubwa wa ahadi ambayo wao Taliban wenyewe walikuwa wametoa hapo awali.
Kwa wanawake na wasichana wa Afghanistan, utawala wa Taliban unamaanisha jambo moja tu: hofu. Hofu ya kupoteza uhuru wao, elimu yao na mustakabali wao. Mwaka mmoja baadaye, yote waliohofia yametimia. Wanawake hawawezi tena kwenda chuo kikuu.
Women of Afghanistan have been doomed from the very first day that this group took over.
Maisha ya wanawake yameangamizwa kuanzia siku ya kwanza tu kundi hili lilipochukua uongozi, lengo kuu likiwa ni kuwakandamiza wanawake.
Like the flagship of conduct is oppression of women.
Vita nchini Afghanistan bado havijamalizika.
The war in Afghanistan.
Hakuna amani.
Kumekuwa na mambo ya kurejesha hali nyuma. Haya ni baadhi tu. Mwezi Machi, wa Taliban walivunja ahadi yao ya kufungua tena shule za sekondari kwa wasichana. Miezi miwili baadaye, wanawake walilazimishwa kufunika nyuso zao na nywele zao pia. Mwezi Septemba, wizara ya masuala ya wanawake ikaondolewa. Na ni mwezi uliopita tu ambapo wanawake walipigwa marufuku kwenda kwenye mabustani, maeneo ya kufanya mazoezi na ya kuogelea katika mji wa Kabul.
It's another very troubling
Ni hatua nyingine inayotatiza na ni vigumu kufikiria jinsi gani nchi hiyo itaweza kuendelea na kukabiliana na changamoto zote ilizonazo bila ya kuwashirikisha wanawake pamoja na elimu ya wanawake.
move, and it's difficult to imagine how the country can develop, can deal with all of the challenges that it has.
Inatukumbusha mambo yaliyokuwa miaka ya 90. Ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Taliban kutekeleza utawala wake wa kimabavu. Na hii ndio Afghanistan ya sasa. Ni nchi pekee duniani ambayo wanawake hawana haki ya kupata elimu. Hakuna nafasi ya matumaini. Suluma Kasim, BBC.
Na iwapo ilikupita gari la umeme liloundwa nchini Israel linaloweza kupaa angani kwa safari fupi juu ya barabara zilizojaa magari limesafiri kwa mara ya kwanza bila mtu. Watengenezaji wanatarajia kuwa gari hilo litaanza kuuzwa katika miaka miwili ijayo. Alafu Somalia imeanza kuwarejesha makwao wanajeshi waliotumwa kwa mafunzo kutoka nchi jirani ya Eritrea baada ya maandamano katika miji kadhaa ya Somalia kwa madai kwamba walisajiliwa kwa kisingizio cha uongo na kuwa mateka. Alafu Misri na Tanzania Alhamisi hii inazindua bawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Bawa hilo linatarajiwa kuwa kubwa zaidi Afrika Mashariki na la nne kwa ukubwa Afrika. Lilijengwa kwa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 3. Na nimetimu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya kila mtu na kutakia siku njema. Ni Telinus Mwashighadi, panapo majaliwa Mola akiridhia, tupatane hiyo kesho.